Juma Lokole ameposti bwana hii video ya huyu mama wa kijijini akiwa anaimba wimbo wa Zuchu. Juma Lokole bwana ameiona pia hii video ni bwana ikabidi aiposti hapa. Da, watu bwana wamecheka kweli kweli. Watu wameongea maneno mbalimbali na nini kuhusiana na huyu mama. Watu wanasema eti hawa ndo waliodanganywa kuwa TikTok inalipa, mitandao inalipa. Kwa hivyo ni furu kujizalilisha tu. Watu wanasema mara uvivu wa kulea wajukuu, uvivu wa kuroga, mara sijui nini. Kila mmoja ameongea lake. By the way, nimetoka kuletea maoni ya Watanzania. Watu wamevurugwa kweli kweli. Sasa hapa Juma Lokole bwana pia ameposti hii video akiwa anaimba, huyu mama akiwa anaimba wimbo wa Zuchu.
Wewe pondono ni changamsha mwili, menipa mua na kifundo, sasa gichako sasa nini kikili nandishanasa kwenye ulimbo, na nikinuna utasema sikutaki, hapo nako nakutakaga sana, nikiuchuna mtanio na mkati mama taka kaku. Wewe pondono ni changamsha mwili, menipa mua na kifundo, sasa gichako sasa nini kikili nandishanasa kwenye ulimbo, na nikinuna utasema sikutaki, hapo nako nakutakaga sana, nikiuchuna mtanio na mkati mama taka kaku.
Alafu akacheka kweli kweli hapa na kuwaachia waja waongee. Mr. Mwanya akajitokeza hapa na kusema ila wanaume tuna huruma sana. Sasa watu wanasema Mr. Mwanya huyu ndugu yako huyu. Sasa kwamba hata sisi tunawahurumia hivyo hivyo. Mr. Mwanya we naye unahurumiwa na meno, kwamba we naye unahurumiwa na meno yako yenye space hayo. Huyu akasema kwamba Mr. Mwanya kwenda huko wakati huyo ni ndugu yako. Kwa sababu kwamba Mr. Mwanya kamchukue bebi huyo wa kufanana naye. Huyu akaja akasema Mr. Mwanya mna undugu na huyu mama. Kwa sababu kwamba Mr. Mwanya kama ulivyodhulumiwa wewe. Kwa sababu kwamba Mr. Mwanya wewe kama sasa kwamba kama ulivyohurumiwa wewe. Huyu akasema kwamba Mr. Mwanya wewe umejiona sasa huyo ni mke wako, kwamba huyo mke wako ana huruma pole yake. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo wewe naye unajiona handsome Mr. Mwanya, sio? Kwa sababu kwamba Mr. Mwanya kama wewe ulivyoonewa huruma na wanawake tukipenda kwamba kama wewe ulivyoonewa huruma na wanawake tukipenda bwana mwanya wako kama pengo na mijicho hiyo ya kutisha watoto, lakini sisi kwamba lakini sisi tunavumilia tu. Ona mpaka wewe umepata ubavu wako ndo ujue kuwa hakuna mbaya, kila mtu ana wake alopangiwa naye. So hapo watu wamemshambulia kweli kweli Mr. Mwanya. Watu walikuwa wanasema huyu ni dadake Mr. Mwanya, mara mamake mdogo Mr. Mwanya, mara sijui anti yake Mr. Mwanya. Alafu Mr. Mwanya anakuja anamkosoa, anamwambia eti wanaume tuna huruma sana. Sasa watu hapa wamemshambulia kweli kweli na kumwambia wewe ndo unahurumiwa sana na huyo mke wako kwa sababu mara sijui mdomo wako, meno yako, mara macho. Yakasa kwamba kazuri kenyewe na mapengo yake. Yasa kwamba shangazi yake nani huyu? Yakaja akasema meno yenyewe yana vifundo. Yakaja akasema kwamba hii comment imenichekesha sana ise. Kwa sababu kwamba mbona wewe Yakaja akasema kuwa anasemaje huyu? Anasema Zuchu msaidie huyu mama meno tu, kaimba vizuri sana wimbo wako. Msaidie huyu mama meno tu, kaimba vizuri sana wimbo wako. Unaweza ukashangaa kesho Zuchu anamuita bwana. Kule ambako nyie mlikuwa mnaona ni anajizalilisha, anawekewa meno, anapewa na pesa mtaji safi, maisha yake yanaanzia pale. Kwa hivyo nyie ambao mlikuwa mnamcheka, aibu inakuwa juu yenu. Huwezi ukajua. Yakaja akasema kuwa ila hayo mashavu yake jamani, mimi nimefunga bwana. Yakaja akasema Mungu ana watu wengi jamani, huyu naye ni nani? Kwa sababu kwamba bibi yangu mimi na tunafanana kweli kweli. Kwa sababu kwamba sasa huo mua na kifundo anakulaje jamani? Anasema muda mwingine ni kutafutiana dhambi tu kwa makusudi. Akasema kwamba mwache mwezio. Kwa sababu kwamba si anakamua juisi, kwani hujui juisi ya miwa wewe? Akasema kwamba ameniboa bwana, ona kashaniharibia funga yangu. Akasema kwamba sasa huo mua anakulaje jamani na meno hayo? Eti by the way, anasema kwamba anakulaje jamani na meno hana.
Huyu akaja akasema pia kwamba anang'ata kupitia pembeni na unalika tu vizuri. Kwa sababu kwamba si yale huo mua basi kwanza tuone. Akasema kwamba hivi Juma Lokole unafunga kweli ba mkubwa. Maana hizi dhambi zingine zinafika na kwamba maana hizi dhambi nyingine zinafika na ukijani bwana we. Kwa sababu kwamba huyu dada yake Mr. Mwanya huyu upande wa baba wa ubatizo kabisa. Kwa sababu kwamba Mungu akuangazie na kukupa nuru katika maisha yako ya leo. Akuongoze katika kila hatua utakayokanyaga, akufungulie milango ya baraka na mafanikio na kulinda na mabaya yote. Amani yake ikawe moyoni mwako na neema zake zikufuatilie katika kila jambo utakalokuwa unalifanya. Amen. Huyu akaja akasema ya Mungu mengi jamani. Kwamba ya Mungu mengi ya kuku mayai. Ya Mungu mengi ya kuku mayai. Huyu akaja akasema kwamba ila Juma unatoaga wapi hizi clips? Kwa sababu kwamba hawa ndio walioachiwa Facebook yao, lakini wamekuja huku Instagram. Huyu akaja akasema msanii wa Zuchu. Huyu akasema kwamba sema kwanza supu. Huyu akasema kwamba nani huyo jamani kamchanganya mwili, kwamba nani huyo jamani kamchanganya mwili akamtoa na mapengo. Kwa sababu kwamba haya Zuchu njoo mchukue mtu wako huko. Akamtagi hapa Zuchu. Watu wanasema Zuchu bwana aja afate mtu wake. Da, haya bwana.
Oya pondono ni changamsha mwili, menipa mua na kifundo, sasa gichako sasa nini kikili. Nandisha nasa kwenye ulimbo, na nikinuna utasema sikutaki, hapo ndo kuna kutakaga sana, nikiuchuna mtanio na mkasi, mama taka kaku. Oya pondono ni changamsha mwili, menipa mua na kifundo, sasa gichako sasa nini kikili. Nandisha nasa kwenye ulimbo, na nikinuna utasema sikutaki, hapo ndo kuna kutakaga sana, nikiuchuna mtanio na mkasi, mama taka kaku.